Mzee Abdallah King Kibadeni, kwanza nikupe hongera kwa kuja kuhudhuria. Pengine leo umeona utiaji saini huu kati ya NBC na TFF umekupa picha gani? Ligi yetu imekuwa kwa kiasi gani?
Kwanza nawashukuru TFF kwa kunikumbuka na kuweza kunipa nafasi ya kuja kushuhudia hichi kinachofanyika leo. Na nachotaka kusema tu, nasema kwa vilabu, nasema pia kwa wachezaji. Hili jambo ni kubwa sana na ndio jambo ambalo watu wanalitafuta. Sasa hivi huko nyuma nakumbuka miaka 70 ilikuwa tunacheza mpira wadhamini hakuna. Unacheza mpira kama pesa kulipwa, unalipwa mshahara ofisini kwako, sio kwenye mpira. Lakini sasa hivi mpira unalipa wewe mwenyewe kwenye kucheza tu unapata pesa. Sasa hebu waitumie nafasi vizuri. Viongozi wa vilabu wahakikishe kwamba wanajenga timu zao vizuri ili mradi hawa wachezaji wapate ajira, kwa sababu sasa hivi mpira ni ajira. Sasa nachotaka kusema kwamba ni faraja kubwa kwamba watu wenye pesa kama benki inajitokeza kukusaidieni nyinyi kucheza mpira. Ni jambo kubwa sana, ni jambo la kushukuru sana.
Tunaona bado mapenzi yako na Simba bado unaendeleza hapa, tunaona hata ndani umevalia uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine kikosi cha msimu huu kilichosajiliwa umekionaje? Lakini pia mechi ambazo wamezicheza dhidi ya Biashara, dhidi ya Dodoma Jiji, lakini pia mechi ya Ngao ya Jamii ambao walipoteza dhidi ya Young African. Kikosi chako umekionaje?
Kikosi cha Simba kizuri, ila watu nafikiri wana wasiwasi kwamba Simba hawajafanya vizuri michezo kama mitatu. Kwanza ule wa Simba Day tulipoteza, kuna mechi nyingine wakaja wakafungwa na Yanga, nafikiri kuna mechi nyingine wametoka sare. Lakini nachotaka kusema ni kwamba huu mpira ndivyo ulivyo. Simba wametoa wachezaji kama wawili, kina Chama na mwenzake, lakini waliwatoa kibiashara kwa ajili ya kutafuta pesa. Sasa midamu pesa wanazo, na hakika watazidi kuijenga Simba iwe vizuri na ubingwa sidhani kwamba wanaweza kupata ugumu kwenye kupata ubingwa kwa msimu huu.
Okay, umezungumza hivyo. Ina maana kwamba kuna pengo kubwa ambalo limejitokeza baada ya Miquissone na Chama kuondoka katika klabu hiyo.
Watu wanaliona pengo, lakini katika mpira si hivyo. Kwenye mpira ukijiandaa vizuri utafanya vizuri, na nafikiri wachezaji walioingiza badala wawili waliotoka Simba ni wazuri kuliko hawa, ni wazuri kuliko wale ambao waliotoka. Kwa hiyo mimi nafikiri wapenzi wa Simba, wanachama wachukue subira. Matokeo mazuri yatakuja kadri timu inavyojengwa, na hasa kama hivyo wafadhili wanajitokeza kutaka kusupport hizi timu, kudhamini timu, pesa zitakuwa hivyo. Kwa hiyo pesa zitapatikana kwenye kucheza, wala sio na wasiwasi.
King Kibadeni, ukiacha mapenzi, ukitazama kikosi cha watani wako Young African, pengine unaona nini kwamba wanaweza kuchukua ubingwa?
No, Yanga wanakuja ubingwa hawawezi kuchukua ubingwa. Kwa ukitizama kuhalisia, Simba wako vizuri.
Ukiacha utani na mapenzi.
Kwa hiyo utani watu wana nini tu, sio kwamba kushinda ile mechi ni kuhakikisha kwamba ndio watakuwa mabingwa, hapana. Simba walifanya makosa na nafikiri wamegundua, watajiweka sawa. Simba itakuwa pale kwa sababu Simba ishakaa miaka 4 kitu kimoja. Yanga ndio wanajitahidi kujiweka sawa sawa, kwa hiyo itachukua wanao muda kidogo.
Katika klabu ya Yanga pale kuna mchezaji pengine umeona huyu